Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye mpasho wa Kulmiye Ijumaa tarehe 29 mwezi wa Mei mwaka 2020. Karibu kabisa, ndio mwanzo mkoko unalika maua. Mie ni Ikra Ndeko. Kibra yapata visa vingi zaidi vya virusi vya COVID-19. Rais Uhuru Kenyatta asisitiza hatafanya kazi na watu wanaohujumu ajenda zake. Huenda asilimia 75 ya kampuni zikafungwa mwezi wa. Karibu kwenye habari zetu rasmi. Mtaa wa Kibra umerekodi idadi kubwa zaidi ya watu walioambukizwa virusi vya korona. Mtaa wa Kibra Alhamisi umerekodi idadi kubwa zaidi ya walioambukizwa virusi vya korona kati ya mitaa ya jiji la Nairobi, huku taifa likiendelea kupima watu wengi. Mtaa huo ambao ni maskani ya maelfu ya wakazi umepata visa 30 na watu watano, hofu ikiibuka kuwa huenda ugonjwa huo ukasambaa zaidi miongoni mwa mitaa duni. Idadi ya watu waliothibitisha kuwa na virusi hivyo Alhamisi ni 140 na watu saba, huku idadi kamili ya wanaougua COVID-19 ikifika 1618 kote nchini Kenya. Kati ya hao 147 ni mtoto wa mwaka mmoja tu aliyeugua sana. Waziri wa Afya Bwana Mutahi Kagwe akitoa hotuba ya kila siku katika kaunti ya Kiambu alisema kwamba idadi hiyo inaendelea kupana huku watu watatu zaidi wakifariki na kufikisha 58 idadi ya waliofariki kutokana na janga hilo. Watu
Mimi kama sijakunywa siongeangi. Mimi naitwa Mama Karo. Korona gani? Korona gani? Hakuna korona hapa.
If you are a police officer, you are mandated to do your work. You find a police officer is walking along these corridors collecting money.
Watu walioruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupona korona imefika watu 420 na mtu mmoja. Kaunti ya Nyeri na Uasin Gishu zimerekodi visa viwili huku Embu, Homa Bay, Murang'a, Machakos na Kajiado zikirekodi kisa kimoja kila mmoja. Ikra Ndeko, Runinga ya Kulmiye. Rais Uhuru Kenyatta amekiri kwamba hatafanya kazi na watu wenye nia ya kuyumbisha ajenda zake nyuma. Mwanahabari wetu Abdul Hafidh Mchina anatujuza mengi.
Rais Uhuru Kenyatta amekariri kuwa hatafanya kazi na watu wenye nia ya kuyumbisha ajenda za kufanikisha maendeleo ambazo ameazimia kutekeleza chini ya utawala wake. Kwenye mahojiano na mkurugenzi wa uhariri wa shirika la habari la Nation Media yaliyopeperushwa Jumatano jioni kupitia runinga ya NTV, kiongozi wa taifa alisema hawezi kufanya kazi na watu ambao wamepofisha na ndoto zao za kuingia mamlakani siku za usoni badala ya kumsaidia kufanikisha ajenda yake ya maendeleo kwa raia.
Partake and we develop together, but in my home, these are the protocols you're going to have to observe. Right? And that does not mean I hate you.
Rais Kenyatta alisema hayo huku mkutano wa Baraza la Kitaifa wa Baraza Kuu NEC wa Jubilee ukitarajiwa siku chache zijazo kuidhinisha kutimuliwa kwa wandani wa naibu rais Dr. William Ruto kutoka nyadhifa za uongozi katika bunge la kitaifa.
I want people who are not going to fight that agenda that I laid out and made to Kenyans. I want people who are going to support that agenda.
Kauli yake pia inajiri siku chache baada ya wandani wengine wa Ruto kuongolewa katika nyadhifa za uongozi katika seneti. Wao ni maseneta Kipchumba Murkomen wa Elgeyo Marakwet, Susan Kihika wa Nakuru na Profesa Kithure Kindiki wa Tharaka Nithi, ambao walipokonywa nyadhifa za kiongozi wa wengi, kiranja wa wengi na naibu spika mtawalia. Katika mahojiano hayo, Rais Kenyatta alisema mchakato wa kuondoa wabunge na maseneta waasi kwa chama cha Jubilee unalenga kukinga ajenda zake. Kiongozi huyo wa chama cha Jubilee alisema amebakisha muda mfupi zaidi kabla ya kuondoka mamlakani, hivyo basi hatatumia muda wake kuwabembeleza watu fulani.
I don't have that much time to go. I can't continue pleading. So if you feel you're not able to work in tandem with my agenda, please then, why don't you let me put somebody, who is keen and eager to help me fulfill that agenda that I promised Kenyans in 2017 for the second time and in 2013 for the first time. That's all.
So me, I'm not against anybody, I'm not for anybody, but if you feel you're not comfortable, then I say, then this gives you now free time to engage in whatever you want to engage in. But these positions are very critical to me and my fulfillment of this agenda. So let me put somebody.
Alisema hana chuki na mtu yeyote na kwamba mabadiliko yanayoendelea sasa yatawapa nafasi wale ambao wanataka kuendelea kuchapa siasa kufanya hivyo. Kiongozi wa taifa akasema pia ushirikiano wake na kiongozi wa upinzani Raila Odinga na vyama vingine unalenga kuunganisha nchini. Alionekana kuashiria kuwa ajenda za mpango wa maridhiano ya BBI ilisitishwa kwa muda tu na janga la COVID-19, lakini mpango huo utarejelewa hali ya kawaida ikirejea.
The BBI process is one area where I have always wondered why we are politicizing this process. Because what is it about? It is about bringing people together. It is about trying to end suspicions, not create suspicions. If anything, it has been one of the most transparent processes, as far as I'm concerned, that we have had in this country for a long time.
Rais Kenyatta alisema anashangaa ni kwa nini baadhi ya watu wanaingiza siasa katika mchakato wa BBI. Abdulhafid Mchina, Runinga ya Kulmiye.
Hali ya uchumi nchini Kenya inazidi kudorora kutokana na makali ya janga la COVID-19.
And indeed negotiation and approval and indeed implementation of more cargo spaces or more cargo flights. Also the cessation of constraints that were, let's say, constraining exports, particularly flower exports in the main auction in the Netherlands. So you can see those are coming back in place. On remittances, we have numbers for April that was mentioned in the press release, but I think I want to mention it separately. This declined by 9% in April relative to March. But interestingly, remittances from the US, which is our main source, have held steady. And obviously, we expect that the containment measures, lockdown and other measures that have been imposed in, that were imposed in the advanced economies, would continue to affect or to constrain the transfers of or remittances back to Kenya by the diaspora, the Kenyans that are abroad. But I think the point here is that as those economies reopen, we would expect that there will be a return to more normalcy as well in those sectors. Just for you to note, for the year 2020, we are projecting a decline in remittances of 12%, about 12% in US dollar terms.
Naam, ni hayo tuliyokuandalia kwenye mezani ya Kulmiye. Asante sana kwa kuweza kuwahi mpasho wa Kulmiye pamoja na kufanikisha mpango mzima wa Kulmiye. Nilikuwa wako Ikran TJ. Kwaheri.